Vita vya Ukraine. Biden amuonya Putin kutotumia mbinu za silaha za nyuklia. Rais wa Marekani Joe Biden ameionya Urusi kutotumia silaha za nyuklia za kemikali au mbinu katika vita vya Ukraine. Akizungumza wakati wa mahojiano na CBS News, Bwana Biden alisema hatua hiyo itabadilisha sura ya vita tofauti na kitu chochote tangu vita vya pili vya dunia. Asingesema ni jibu gani ambalo Marekani ingetoa kwa matumizi ya silaha hizo. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliviweka vikosi vya nyuklia vya nchi hiyo katika tahadhari maalum kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine mwezi Februari. Aliwaambia wakuu wa ulinzi kuwa ni kwa sababu ya taarifa za uchokozi za nchi za Magharibi. Silaha za nyuklia zimekuwepo kwa takriban miaka 80 na nchi nyingi zinaziona kama kizuizi kinachoendelea kudhamini usalama wa taifa lao. Urusi inakadiriwa kuwa na vichwa vya nyuklia karibu 5977 kulingana na shirikisho la wanasayansi wa Amerika. Walakini bado kuna uwezekano kwamba inakusudia kutumia silaha kama hizo. Silaha za nyuklia za mbinu ni zile zinazoweza kutumika kwa umbali mfupi, kinyume na silaha za mkakati za nyuklia ambazo zinaweza kurushwa kwa umbali mrefu zaidi na kuibua hofu ya vita vya nyuklia. Katika mahojiano na mwandishi wa habari wa CBS wa 60 Minutes Scott Pelley katika ikulu ya White House, Rais Biden aliulizwa angemwambia nini Rais Putin ikiwa anafikiria kutumia silaha za maangamizi makubwa nchini Ukraine. Jibu la Rais Biden lilikuwa usifanye, usifanye, usifanye. Bwana Biden aliulizwa ni matokeo gani yangekuwa kwa Bwana Putin ikiwa mstari kama huo utavukwa. Biden akajibu, unafikiri ningekwambia ikiwa ningejua hasa itakuwaje? Bila shaka sitakwambia, itakuwa muhimu. Watakuwa watu wa kawaida zaidi duniani kuliko walivyowahi kuwa, na kulingana na kiwango cha kile wanachofanya kitaamua ni mwitikio gani utakaotokea. Vita nchini Ukraine havijaenda kama vile Kremlin ilivyotarajia. Katika siku za hivi karibuni, Ukraine inasema imetoa tena zaidi ya kilomita za mraba 8,000, maili za mraba 3,088 katika eneo la kaskazini mashariki la Kharkiv. Licha kudorora kwa hali hiyo, Rais Putin amesisitiza kuwa mafanikio ya Ukraine ya kukabiliana na mashambulizi hayatazuia mipango ya Urusi kuendelea na operesheni zake mashariki mwa nchi hiyo. Shukran kwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Shukran kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.